Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Dr. Festo Dugange amesema ujenzi wa jumla ya hospitali mpya 127 za halmashauri unaendelea kwenye halmashauri ambazo hazikuwa na hospitali nchini. Amesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mariam Nassoro Kisangi aliyetaka kujua mpango wa serikali kuongeza na kujenga maeneo ya kusubiri na kuona wagonjwa katika hospitali nchini. Wakati akijibu swali hilo la msingi, Dr. Dugange amesema ili kutatua changamoto hiyo, serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024 itatenga shilingi bilioni 2.04 kwa ajili ya kujenga sehemu ya kusubiria wagonjwa kwenye hospitali 102 ambazo zitakamilika ujenzi wa wodi za kulaza wagonjwa.
Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na ujenzi wa hospitali mpya kwenye halmashauri ambazo hazikuwa na hospitali, ambapo mpaka sasa jumla ya hospitali mpya 127 zinaendelea na ujenzi. Aidha, kumekuwa na changamoto ya kukosekana kwa majengo ya ndugu wa wagonjwa kusubiria kuona wagonjwa katika hospitali hizo. Mheshimiwa Spika, ili kutatua changamoto hiyo, serikali katika mwaka wa fedha 2023/24 itatenga bajeti ya shilingi bilioni 2.04 kwa ajili ya ujenzi wa sehemu za kusubiria wagonjwa kwenye hospitali 102 ambazo zinakamilisha ujenzi wa wodi za kulaza wagonjwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Changamoto ya watu kukosa sehemu za kusubiria wagonjwa inaikumba hospitali za mkoa ya Temeke, Amana na Mwananyamala. Maeneo ambayo yametengwa ni madogo sana kiasi kwamba idadi ya watu ni wengi. Je, serikali ina mpango gani wa kupanua maeneo ya watu kukaa wanaosubiria wagonjwa katika hospitali hizo za mkoa wa Dar es Salaam? Swali la pili, kwa kuwa changamoto ya watu kukosa sehemu za kusubiria wagonjwa inaikumba hospitali ya taifa ya Muhimbili, hali ambayo imesababisha taharuki, wananchi wanaokuwa kule ndani ni wengi, lakini hawana sehemu ya maalum za kukaa kusubiria kupata huduma na kusubiria kuona wagonjwa. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wananchi wake ili waondokane na kadhia hiyo ya kufukuzwa ovyo ovyo na wagambo kule ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili?
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwa Mwananyamala na Temeke wametenga kwenye bajeti ya mwaka huu, kabla ya Juni watakuwa wamejenga maeneo hayo, lakini Muhimbili hiyo kadhia inatokana na kazi hiyo anayoisema Mheshimiwa mbunge kwamba wamefunga pale OPD, wanafanya renovation kujenga vizuri, lakini kujenga hiyo sehemu ya kungojea, na kuna maeneo mengine ambayo yamefungwa kazi hiyo anayoisema mbunge ikifanyika. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 hiyo kadhia itakuwa imeondoka. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Hospitali mpya ya wilaya ya Kwimba iliyoko Icheja ina upungufu mkubwa wa miundombinu ambapo hakuna wodi ya watoto, hakuna wodi ya kina mama na huduma mbalimbali hazipatikani, hivyo kupelekea usumbufu mkubwa kwa wagonjwa kuhitaji kupata huduma katika hospitali mpya na huduma zingine katika kituo cha afya cha Ngudu, kusababisha gharama kubwa sana za matibabu kwa wagonjwa. Je, ni lini serikali sasa itapeleka pesa za kutosha ili kukamilisha huduma za msingi zipatikane katika jengo moja kwenye hospitali mpya ya Icheja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali nyongeza la Mheshimiwa Kasalali Mageni, mbunge wa jimbo la Sumve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa hospitali zetu za halmashauri unakwenda kwa awamu na kila baada ya awamu majengo kadhaa yanayokamilika yanaanza kutumika na majengo mengine yanapelekewa fedha kwa ajili ya ujenzi na kuanza kutumika. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba halmashauri hii ya Kwimba ni moja ya halmashauri ambazo zimewekwa kwenye bajeti kuongezewa fedha ili miundombinu mingine ikamilike kwa ajili ya kutoa huduma. Asante.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa hospitali yetu ya wilaya ya Nyang'hwale inaendelea kukamilishwa na mkurugenzi anatumia lile jengo la utawala, je, serikali inatuambia nini kumhamisha mkurugenzi huyo ili hospitali hiyo ianze kufanya kazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hussein Amar, mbunge wa jimbo la Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli hospitali imekamilika, lakini kwa sababu ya ukosefu wa jengo la utawala katika halmashauri hiyo, naomba nilichukue hili tutalifanyia kazi Ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuhakikishe hospitali hii sasa inaanza kutoa huduma na isitumike kama jengo.